TASAF wameingiza fedha hizo milioni 450, mradi umeweza kwenda. Lakini isitoshe Mheshimiwa Chande pale alinunua maeneo ya watu milioni 6 alitoa, akanunua maeneo ya watu, akatoa milioni 9 kwa ajili ya kusafisha lile eneo, kulisafisha eneo liwe safi na ili mradi uweze kuanza. Leo umeanza mradi, leo mradi umefikia katika hatua asilimia 90 huko kuweza kumalizika. Lakini Mheshimiwa Waziri ni Mheshimiwa yule mwakilishi wanamwita Manyege ameenda kujinadi kwa wananchi wake kwamba ule mradi anatengeza yeye, wakati mradi unatengwa na TASAF. Sasa haya ni maajabu masha. Kwanza yeye katika lile eneo la mradi hajawahi kuonekana hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo tumeona tunaandaa chombo hichi ili wananchi wapate taarifa zilizokuwa za ukweli, na yeye kama sisi tunasema uongo sio ukweli, akanushe. Sisi tuko tayari na kwa sababu tuna ushahidi ndio lilifanya sisi na serikali yetu, sisi na serikali yetu tuna ushahidi ambao tumeufanya na upo, tumeona umuhimu huo. Lakini la mwisho niwashukuru nyie ndugu zangu waandishi kwa kubali kuwa nasi kwa siku ya leo na kufanya shughuli zetu hizi kwa salama na amani, na tunamalizia, niombe kwamba taarifa hizi zifike wananchi, taarifa hizi ziwafikie wananchi walio wengi, kwa sababu nao wanataka kujua, waone CCM tunawapambania na tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba tunaishi katika mazingira mazuri ya utulivu, usafi na amani. Ndio sera ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wamekamata ilani ya kutangaza CCM mkinipa hata mimi nitafanya moja mbili tatu. Sasa wamefanya, tunaomba na watu wa chini na viongozi wetu ambao na wale wamekabidhiwa na maduka yetu waweze kusimamia kama Mheshimiwa Rais inatekelezwa, wanasimamia ipasavyo, wananchi wasiwe na tatizo, na wananchi wajue hapa CCM ndio kimbilio lao, na tutawasimamia kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. Asante sana, kila la heri.